Jeshi la Polisi tunaendelea kuwapa uhalisia wa ni nini kifanyike, kwa sababu muda wote toka tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka 2020, ina maana wako sambamba na jeshi la polisi. Na pia mimi naweza nikazungumzia kwa nafasi yangu kule ninaposhikilia, sijaona tatizo lolote wako nalo, wanajitambua.
Hata tunavyowashawishi kwenda kwenye kukopa, walau basi ujue unakopa ili upeleke hela za watu wapi. Hela za mkopo sio zako, ni za wenye hela. Unapopewa ile bajaji hawatakupa, kama umepewa na jiji hawatakupa kadi, si ndio jamani? Au mimi nakosea? Mheshimiwa Diwani, wanakupa kadi? Kadi wanabaki nayo ili ukileta mapicha picha wanakuja wanachukua bajaji yao. Sasa wewe ukicheza na ile bajaji unafikiri utakaa nayo salama kwa mwaka? Hapana. Lakini sasa kwenu nyinyi, kwa namna ambaye nimeona mmejipanga vizuri, mtu yote ambaye amechangisha hela 2000 mpaka akanunua bajaji ya milioni 8.
Ibrahim Haruna ni msemaji wa madereva bajaji kituo cha Annex. Hakika siku ya leo ni siku njema, ni siku kubwa, ni siku adhimu. Kama unavyoona ndo tunazindua chombo chetu hiki ambacho tumejitahidi kujichangisha wenyewe kwa wenyewe mpaka hapa tulipofikia. Tunashukuru sana na tunamshukuru sana Mungu katika hilo, maana ametuwezesha tumefanikisha malengo haya.
Kwa majina naitwa Kelvin Jackson Nko, ni mwenyekiti makamu wa bajaji ya kituo cha Annex. Kwa kweli kwa jambo hili la uzinduzi wa bajaji tunamshukuru sana Mheshimiwa Meya, kwani imekuwa ni furaha kwetu ambayo hata hatukutarajia, lakini kwa kweli ametupa furaha na ametupa heshima ambayo hatukuitarajia, na sisi tutamwahidi ya kwamba tutakuwa naye bega kwa bega kwa kila jambo ambalo atatuhitaji msaada wetu, na si kwa kuwa ametuahidi atakuwa na sisi, basi tutapambana wote kwa ujumla. Lakini pia niwashukuru hata jeshi la polisi kwa kuwa limewakilisha, lakini pia niwashukuru na viongozi wa wilaya kwa kufika mahali hapa kushirikiana pamoja na sisi.